Mawazo, nimesikia wanataka kukutoa hapa. Ninachojiuliza ni kwamba baada ya kumwachia yule mwanamke wako akatapanya kila kitu akakiweka katika mikono yake, wewe unakwenda kukaa wapi? Mawazo, umejichimbia shimo ambalo hautojua hata ni wapi litakapokufikisha. Nilikwambia mimi ni dada yako, niamini dada yako. Ni kweli nimekuwa na tamaa ya pesa hapa na pale, lakini japo ungetoka ungekuwa na kitu chochote ambacho kingeweza kukusaidia.
Hivi nikuulize Leslie, hata siku moja hujawahi kuja eti umekuja kunisalimia kama kaka yako? Hata siku moja hujawahi kuja na amani. Kila unapokuja unaketi hapa, lazima utakuwa umekuja na mambo ya mali, mambo ya pesa, mambo ya yani vitu vyovyote vinavyohusiana na wewe kunufaika. Ngoja nikwambie, uhuru wangu ni wa muhimu sana kuliko hizo mali. Kama niliweza kupata kila kitu ambacho nilikuwa nacho, nashindwa wapi kuweza kukipata tena? Hivi unaniona Mawazo kama mtu usiyekuwa na akili timamu eh? Eti nikuulize wewe unayesema dada,
Yaani uko tayari kwenda kuanza sifuri wakati ulikuwa umeshafika 100 kwa ajili tu ya ukorofi wako. Mimi naongea na wewe kwa sababu nilikuwa nataka niweze kukusaidia, lakini najua uhitaji msaada wangu. Najua umeamini kale kapipiro kadogo ambapo kamekuendesha na kuchukua kila kitu. Yaani ukikakuta kanavotanua mbawa utasema sijui ni mtu wa aina gani, kumbe ni mtu ametokea kwenye familia masikini kupita maelezo.
wacha nikwambie kitu kimoja wewe uweze kuelewa Leslie, ni kwamba yule mwanamke hata mimi nilifikiri ni mjinga kama unavyofikiria wewe, lakini yule mwanamke amezidi akili za kila mtu ikiwemo na wewe, kwa sababu ameweza kutumia akili zake na ameweza kupata vile vitu bila kutoka na jasho. Ni kapipiro kadogo kama unavyosema, lakini kenye akili timamu. Unafikiri yule mwanamke ni mjinga? Sio mjinga hata kidogo. Na unapojaribu kupigana naye ama kupambana naye, chunga yasije akakukuta.
Yaani wewe unatetemeshwa na kale kasisimizi kadogo wewe, ama kweli Mawazo umeisha.
Mamdogo tajiri, mamdogo mapesa. Tajiri wa ukoo mzima. Kwa sababu katika ukoo wetu, yaani ukitoka wewe kuwa tajiri, ni mimi nimekuwa tajiri. Rebeka Manyota. Mamdogo, nimekuja hapa bwana. Unajua mdomo umekuwa mchungu hapa na pale, nikapita hapa nikasema sasa hapa siko mamdogo. Naweza nikaenda nikaongea naye. Shikamoo mamdogo tajiri. Mamdogo Lodi Lofa. Mamdogo, saidia basi hata kabigiji hapo nitafune tafune.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Yaani unakuja kwenye duka langu kuomba Big G? Mamdogo tajiri, mamdogo tajiri. Peleka upumbavu wako huko na huo ukoo wenu wa masikini. Nani alikwambia mimi nimetoka kwenye ukoo maskini? Mamdogo, unanijua mimi wewe? Ungekuwa unanijua niko hapa miaka yote, ulishawahi hata kutoka kuja kusema unanisalimia? Sikiliza nikwambie wewe mtoto, usije ukacheza na imani yangu, haichezewi hata kidogo. Hapa sio sehemu ya kuja kuokota Big G na tumbo lako refu, utasema kamba ya kufungia ng'ombe.
Sasa mamdogo tajiri, si nikajua sasa ukipata huo utajiri utaacha kukasirika. Yaani mamdogo wewe unakasirika kila siku, ni makasiriko makasiriko ya hapa na pale. Yaani wewe hata siku moja siwezi nikaja ukasema Rebeka sijakuona siku nyingi, njoo basi nikukumbatie hapo kidogo, halafu kanipatia hata na tuvitu twa kula. Sasa mamdogo, nafikiri tungekuwa hatuli, wewe unafikiri tungenenepaje? Tungenenepaje? Sina maana ni lazima tule ili tuweze kunenepa. Mamdogo wewe, usiniambie unakaa hapa dukani hata huwezi kutafuna ka Big G. Takuwa kama tajiri mchafu.
Toka hapa, toka dukani kwangu Rebeka, toka sasa hivi, sitaki kukuona. Yaani umekaa hapa unakuja unanitukana. Toka dukani kwangu, sitaki kukuona hapa hata kidogo. Peleka ujinga wako huko na huo ukichaa wako. Kama ni mwezi mchanga, nenda huko kwa huyo bosi wako ndo ambaye amekuzoea. Mamdogo tajiri, mamdogo tajiri ni mama yako, yuko huko kijijini, sio mimi. Usiniletee ujinga mimi. Kwanza unijui mimi, sio mama yako mdogo. Toka kwenda ng'au. Yaani mama mdogo ni Big G tu ambazo unapiga nazo kelele kidogo hata uruke uji ba, eh.
Jigonge gonge kwenye mabati huko. Wacha niende. Big G. Mamdogo, bado maskini kumbe.
Sasa kwa nini huyu kaka yako anakuwa na tabia namna hiyo? Sikinde, unajua mimi sitaki kukua alafu baadaye tukaje tukapata matatizo. Inaonekana kaka yako ni mtu ambaye anatoa tu maneno ya hovyo. Sidhani kama anafikiria kitu ambacho anachokiongea. Sikinde, hebu zungumza na kaka yako. Hawezi kukaa na kuniongelea mimi vile, kwa sababu mimi nimekupenda wewe. Sasa itakuwa ni familia aina gani?
Mpenzi wangu, hakuna haja hayo yote. Yule ni kaka yangu mimi. Kama anashindwa kumheshimu baba yetu, unategemea atakuheshimu wewe? Hapana. Wewe muache tu na vile alivyo, wala hata usihangaike naye. Yule kichwa chake kwanza kimeshavurugwa. Yeye anachokiwaza ni kupata mali, urithi na nini. Mara baba amemnyima. Hasira yake ni kwa sababu mimi niko karibu na baba zaidi, asijue mimi namsaidia ili kuweza kuwaweka wale wazee waweze kuendelea kuishi vizuri, kwa sababu wakiwa wanaishi kwa wasiwasi, unafikiri mpaka leo hii wangekuwepo kweli?
Lakini inabidi aelewe kwamba wewe ni muhimu sana kwa ile familia, kwa sababu kama sio wewe, sasa anategemea hao wazazi wangekuwaje? Unajua Sikinde, wakati mwingine kwenye hizi familia zetu ni kwamba hawa ndugu zetu wakati mwingine wanatuangusha sana. Ningekuwa sijakupenda kwa dhati, ningeweza kukimbia. Mtu anakusema vibaya kabisa mbele ya mpenzi wako. Kama ungekuwa hujanieleza, je, yale yote yaliyokutokea huko nyuma ingekuwaje? Maana yake tungekuwa tunagombana sasa hivi.
Ni kweli mpenzi, lakini hakuna haja ya hayo yote, kwa sababu yule ni kama mwenda wazimu, na mimi ndo maana sikutaka kuficha chochote. Nilikueleza kila kitu ili we mwenyewe uchague. Maisha yangu ya nyuma hayawezi kunitabiria maisha ya mbele itakuwaje. Yale ni maisha ambayo nilipitia. Nilikuwa sina kitu kingine chochote cha kuweza kunisaidia. Nilikata tamaa, lakini baada ya hapo nilikuja kutoka na kuweza kufanya yale ambayo yananipasa kufanya.
Yaani kwa jinsi nilivyofukuzwa, yaani yule sio ndugu yangu mimi nadhani. Amekaa anamsikiliza yule mwanaume ambaye hata kichwa chake hakiko vizuri kabisa. Yaani ukisikia huo upumbavu anavyomwambia, jamani mke wangu, nimedhalilika. Yaani kama mtoto mdogo vile nimesimama pale, yaani ni chakula tu. Mwanaume anaongea mpaka koromeo lenyewe linatoka nje na kurudi ndani, linatoka nje na kurudi ndani. Mke wangu, kule sio sehemu pa kwenda.
Ila na wewe, kilichokutoa hapa nyumbani ni nini? Ni nini sasa? Kwa nini ulitoka hapa nyumbani na kwenda? Mimi nimelishakwambia. Unafikiri kwamba watakuwa wanakufurahia wewe wakati wewe hukuwa na chochote ambacho uliwasaidia nacho? Unakumbuka ulivyokuwa na pesa, ulivyokuwa mjeuri. Ulikuwa mjeuri mume wangu. Hata ningekuwa ni mimi. Unafikiri kweli yule ndugu yako anaweza akawa amesahau? Hawezi kuwa amesahau. Mimi sijui kwa nini kila siku unajibeba na kwenda mjini. Tuna matatizo ni kweli, lakini tutafute namna kutatua hayo matatizo yetu.
Kinachonisikitisha ni kuona na wewe umeungana nao. Yaani umeungana nao waweze kunikejeli. Ni kweli nilikuwa na pesa, lakini pesa nilizokuwa nazo mimi sio ambazo sasa hivi zingeweza kutumika. Na kipindi kile mke wangu, unajua kabisa kwamba tulikuwa na changamoto ya kifedha, kwamba tunatakiwa tuwekeze. Sasa mimi jamani, kwenda tu kufanya mapumziko pale, nilitaka hata niloblobu nipate hata vishingi ngapi, lakini nakwambia ni pakavu pakavu.
Mimi nadhani ungeachana na hiyo habari kabisa. Ungeachana na hiyo habari na kufanya mambo ya msingi. Unasikia Krish? Utakuwa unamaliza viatu vyako barabarani, wala hata hawana mpango na wewe, wala hawakusikilizi, wala hawana huo muda wa kupoteza. Krish, haya, wewe niambie, sasa hivi umepata tatizo, unategemea wale ni watu wa kuwapigia eti waje wakina Sikitu waje wakukimbilie? Nakwambia utakaa hapo utalia mpaka jua la kiama likuangukie.
Yaani mimi nimekueleza tukae hapa na kuweza kuyatatua haya, na wewe unaungana nao. Sijui hata nimesema ya nini.
Nimekuita hapa sio kwa sababu wewe ni mwema sana, lakini nimeamua kukusamehe. Lakini nataka nikupatie kazi.
Asante bosi, Asante jamani.
Hebu nisikilize bwana wewe. Nimekuita hapa kwa sababu nataka nikurudishe dukani. Na nikigundua kitu chochote kinaendelea wewe na mume wangu, nakwambia safari hii utanitambua mimi ni nani. Kwa sababu kama uliweza kunisaliti kwa dakika chache nilizokuacha, ukirejea tena sijui utaniona mimi ni mbaya kiasi gani. Wema, jiheshimu. Tembea na kijana yoyote yule, lakini usiwe sababu katika kufanya upuuzi wako katika familia yangu. Unanisikia vizuri? Vijana wapo wengi, waume za watu wewe wa nini?
Bosi, nakuahidi nitafanya kazi, nakuahidi tena. Yaani sitokubali kabisa mtu yoyote aweze kunikaribia karibu. Funzo nililolipata ni likubwa bosi. Ilikuwa imebaki kidogo tu niweze kupoteza hata uwezo wa kukaa hapa mjini, niweze kurudi kule nilipotokea. Bosi, kwa kweli nakushukuru, una moyo wa kipekee. Mimi ni mjinga, ni abonuasi, nilikubali kulaghaiwa na kuweza kusahau kazi ambayo ilikuwa inaniweka mjini na kufanya ujinga. Sitoweza tena bosi, na kuapia nitakuwa mwema na mwaminifu kwako.
Ndio hivyo mnavyosemaga, lakini muda mfupi huwa mnasahau mkisha shiba. Wema, hapa kazini nataka uchape kazi, na pia katika hili duka sitaki kuona vumbi sehemu yoyote ile. Lakini pia nikigundua kwamba kuna hitilafu yoyote katika duka hili, nitakufukuza. Utarudi huko ulikotokea. Mimi sio ndugu yako, ni bosi wako. Kwa hiyo heshima inabidi iwepo. Alafu kitu kingine, nataka umheshimu Zubeda. Zubeda sio mpuuzi mwenzio. Zubeda ni mtu mwenye akili timamu, ni mwanangu. Sio anakuja na kuzungumza na wewe unamjibu kama takataka. Yule sio Paula, yule ni Zubeda.
Bosi, nitamwomba msamaha Zubeda. Ni kweli nilimjibu vibaya, lakini na yeye kuna maneno aliniambia yaliniumiza. Bosi, nakuahidi kwa kweli nitakuwa mwaminifu na hakuna hitilafu yoyote itakayotokea. Nikushukuru sana bosi kwa kuweza kunirejesha kazini, kwa sababu hujui ni kwa kiasi gani umenisaidia. Nakwambia tena, mimi nimeapa, nimeapa Daudi, sitakaa hata kidogo, hata nikutane naye uso kwa uso. Nitapita pembeni na kuondoka.
Hebu nataka usaini mkataba hapa. Nakwambia tena, kuwa makini.
Yaani nimefurahi Chantel, baada ya kina Sharon kuniambia baba anaendelea vizuri, nilikuwa napata wasiwasi, huwezi amini hata usingizi wenyewe ulikuwa hauji. Kila nikimwaza mzee Joseph, baba yangu, jinsi ninavyompenda yule mzee, sijui hata nisemeje, kwa sababu yule mzee amekuwa ni kiungo kikubwa sana kwangu na katika maisha yangu. Chantel, hauna haja tena ya kwenda, itakubidi ukae na mtoto, na kiukweli kumwacha mtoto na kwenda kule, hapana, nisingeshauri. Hata mimi pia nimeshukuru sana kwa hilo Sara. Yaani unajua Marco alivyoniambia nimefurahi, kwa sababu nilikuwa naona namna gani unavyopata wasiwasi. Nilikwambia baba atakuwa tu vizuri, na unaona sasa nimekuambia lini. Na nilitaka pia niende kwa sababu nilijua ulikuwa unaogopa kwamba kina Marco hawatakupa taarifa kamili, ili niweze kukusaidia uweze kuzipata taarifa, na ndio maana nikataka kwenda. Lakini kama umeshazipata taarifa basi hamna shida.
Ilifika wakati mpaka nikataka kupoteza akili yangu kwa sababu nilimwaza yule mzee kiasi kwamba sijui nisemeje. Ninavyompenda baba yangu, kama sio yeye, unajua leo nisingekuwa Sara ambaye niko sasa hivi. Kama sio yule mzee. Amepigana kwa ajili yangu, amenipa nafasi, na licha ya yote amekuwa baba bora kwangu, na amekuwa akinihusia vitu vingi sana. Kwa hiyo ni lazima mimi nipate na wasiwasi kuhusiana na yule mzee. Nampenda.
Na kuelewa rafiki yangu, mzee Joseph ni mtu mwenye upendo sana. Mimi nashindwa kuelewa. Sijui dada yake alikwaruzana naye wapi. Mbona dada yake ule mwingine anaonyesha kujali, lakini huyu kichwa maji, yaani sijui utasema sijui aliuawa, sijui alifanyaje yani. Unashindwa kumwelewa kabisa. Tena ni mpuuzi kupita maelezo. Wakati mwingine unamsikiliza unasema, huyu kweli alikuwa kweli dada yake na Joseph, ama ni ndugu tu wamekutana huko? Maanake yule bibi sijui ana matatizo gani. Unaweza toka mzaba vibao ujue ukaja ukapata laana bure.
Chantel, yule shangazi akae hapo, baba apone kwanza, nitampa vidonge vyake, hata amini katika maisha yake.